Already mama ameletwa, na vile ambavyo ameletwa, kuna maneno yanatoka katika kinywa cha mtu wa Mungu na yale ambayo anaoambiwa, ile shida yenye imekuwa kwa ile boma, Bwana ataiondoa. Jamani, ninakuambia ile shida unapitia, Bwana ataiondoa. Kilio ambacho umelia na kuhakikishia mwaka huu Bwana atakufuta machozi. Saa ile wanatazama, Gehazi amesema kwa Elisha, Elisha naye anajua nikiomba Bwana atatenda. Biblia inasema wewe mwanamke huyu, dada wetu Lea, hata kama umekaa hujapata mtoto, mwaka huu hii tumbo yako italete mtoto. Ambia mwenzako na si ajabu, mwaka huu tutamuona Lea. Tutamuona Lea. Najua mama umengojea, lakini nakwambia wasadio,
I receive in Jesus' name.
mama utapokea, mama utapewa, mama utatendewa. Biblia inasema huyu mwanamke alisema hivi, la Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Inawezekana huyu mwanamke alikuwa ametembea, na vile alivyokuwa ametembea ameenda huko na kule, na ninajua ndivyo ilivyo. Tuko na watu hapa kanisani, ibada ya asubuhi wanaonekana, lakini ile ya pili wako mahala kwa uombezi. Ninajua kuna mambo ambayo uko na hata saa ingine ukitembea, nilisikia mwingine, mama sorry, nisaidie tu na hii Yesu, asante, ya kwamba hata wakienda mahala pengine wanajifunikanga ili asije akajulikana na wengine, lakini macho ya Bwana inamuona. Yule mwanamke alifikiria ya kwamba mahala ambako ameenda, maombi ambayo ameombewa, sala ambazo zimefanyika, huyu mtu wa Mungu anasema uongo. Nasikia nasema raha hasha. Mama, sisemi uongo, maneno ya nabii madhabahuni inaja kukutendekea. Mama Shiro, nasema katika madhabahu haya, mwakani utaleta mtoto. Kuna mtu ninanenea mahala hapa, kuna mtu ninanenea mahala hapa, kuna mtu ninanenea mahala hapa. Ile heshima yenye inabadilisha maisha ya mtu unaipokea kwa madhabahu haya, na tamaa na tazamio la moyo wako Bwana anakutendea. Saa ingine umeenda kuomba, na vile unavyoenda kuomba Unaporudi nyumbani shida zimejaa. Saa ingine uliondoka kwa sababu ya deni fulani na ukaenda ukaomba siku kadhaa, lakini haikutendeka. Ninataka nikwambie hivi, kuna kitu imebakia, kuna kitu imebakia. Angalia mwenzako, mwambie kuwa mwangalifu. Neno linasema hivi, ile heshima huyu mwanamke aliyeitoa kwa Elisha ilifikia Mungu, na vile ilivyofikia Mungu, Bwana akasababisha apokee muujiza. Nasimama kwa madhabahu haya nikikwambia ya kwamba wacha kujisumbua, wacha kujisumbua, tafuta heshima tu, heshimu madhabahu na uheshimu mpako mafuta huu. Naweza kukosa maneno mengi ya kukuambia, lakini lile neno moja tu, maisha yako itabadilika. Nasema ya kwamba maisha yako itabadilika. Kuna mambo umeomba kwa muda, lakini Bwana wa kujibu ako mahala hapa. Elisha anapomwambia mama, anamwambia usiseme uongo, usinidanganye, imani fugufugu, lakini mtu wa Mungu anasema itatendeka. Nataka umwambie mwenzako itanitendekea. Mstari wa mwisho namba 17.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Si unasema amen? Yule mwanamke akachukua mimba. Haleluya! Wamama, ninawahakikishia haya umegojea, enda nyumbani na kutoka kwa madhabahu haya pokea wana, pokea mwana katika jina la Yesu. Biblia inasema akazaa mtoto wa kiume wakati huo huo mwaka, kama Elisha alivyomwambia. Nataka umwambie mwenzako Elisha ako madhabahuni, na kama uko tayari kupokea muujiza wako saa hii Bwana anakutendea. Saa hii mambo yako inabadilika. Saa hii Bwana anakuinua. Saa hii watu wanakuona ukiwa na utofauti. Jamani, ninasema na mama utashuhudia in Jesus mighty name. Uniletea wajukuu hawa katika jina la Yesu. Naweka mimba hiyo ndani mwako, naweka watoto hao ndani mwako. Bwana kupokeleshe muujiza huo katika jina la Yesu Kristo. Enda uketi chini.
Bwana akupe matumaini, kuwa na imani ya kupokea katika jina la Yesu. Hii safari yenye tunaenda, majaribu ni mengi, na katika kutendewa na kutimiziwa kuna maadui hawataki tutendewe na tutimiziwe, lakini ninaomba hivi kabla nimalize, ya kwamba Bwana atatuondolea. Bwana atatuondolea haki yako, Bwana atakupokelesha. Katika mlango wa namba 25 wa kitabu cha Hesabu kuna maneno iko pale ndani. Yale maneno yenye yako huko ndani sitayaongea kwa sababu ya muda, hatutasoma, lakini katika hicho kitabu cha Hesabu 25 Israeli wametembea, na vile wametembea wamefika katika mabonde, na vile wamefika katika mabonde, raha zimekuwa nyingi, heshima ya watu wa Mungu imekosekana. Biblia inaniambiaje katika huo mlango? Ya kwamba zile bonde ambazo zilikuwa za Shitimu, jamani, zilijaa watu. Familia ya Wamoabu iko mahala pale, na Israeli naye ametembea mahala pale, lakini Israeli akashindwa na kujifahamu. Naomba Mungu akusaidie, tembea ukijijua katika jina la Yesu. Ninaomba nione wamama wawili. Naomba dada wetu Mama Clea, kuja hapa Clea. Taka ukae kwa kiti kimoja. Hebu kuja hapa mke wa Kamau. Nataka ukae hapa. Kaa hapa. Sanda ako wapi? Nataka ukae hapa mama. Wacheni mambo mengi tafadhali. Rudi rudi nyuma. Sawa sawa. Nataka ufungue hiyo soda. Nataka uweke hawa maneno. Weka hata yako pia. Sawa sawa. Israeli wametembea na wamefika katika zile mabonde penye raha ni nyingi na mambo ya kuwachafua wasiendelee mbele. Na wakati Ya kufanya wasahau. Lakini namshukuru Mungu, utakapobarikiwa jamani, usikasahau.
Amen.
Safari ni ya kwenda mbele, naomba usikasahau katika jina la Yesu.
Amen.
Hizi ni ng'ombe za Shitimu ambazo huyu ni Mwisraeli na hawa ni wenyeji. Wakati wako mahala pale wakiangaliana, nataka mchie chia chia, aha, chia, si mnasaidia kusema namna gani? Chia. Na wakati wako mahali hapa, kuna mambo inaendelea yenye inafanya uungu usahaulike, tukose kufikia haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mwisraeli, hawa ni warembo. Baba, hebu nyosha mgongo, miguu mgusane kidogo. Hapa. Wewe lete miguu. Gusa hiyo ingine. Simama uguse. Wewe fanya. Enda uniletee panga yangu. Na muendelee kukula na kukunywa. Kuleni. Hii ni yako, kula. Yale ambayo huyu mwanamume anaona, yale ambayo hawa wanaume wanaona, inafanya mtu asahau na uungu. Jamani, ninakuambia jitahidi na uwe mwangalifu. Uungu usikasahaulike, ahadi za Mungu zisikasahaulike. Huyu mwanaume hata kama uungu umejaa, hii ndivyo ilivyo, uungu wote unamuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama roho ilikuwa juu sana, roho inazimika. Bwana Yesu asifiwe. Na